Siku ya pili nikakuta mtu amekuja kuchomoa moyo wangu usiku. Watu wanakuja design mbalimbali. Mpeleke sehemu nyingine, usitegemee maombi. Naona Mungu ananionyesha makopo machafu, mara Mungu ananionyesha majeneza, mara ananionyesha watu wamejaa, mara ananionyesha watumishi wanalia. Alitapika sana na kesho yake akatapika. Nikaona vile vitu alivyokuwa anasema anaumwa vimeisha. Mimi kwa jina naitwa Matilda Nzigilwa kutoka Iringa, wilaya ya Kilolo, kata ya Ruambuyuni, kijiji cha Mtandika. Ninatoa ushuhuda wa mtoto wangu. Ameumwa kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 29. Kutoka hapo nilimpeleka hospitali, nikampima, akawa hana dalili ya malaria wala typhoid wala UTI. Nimetoka hapo nimeenda naye kwenye maombi, kufanywa maombi tukarudi, lakini hali bado ikawa inaendelea. Akaenda shule tena wiki moja, karudi anaumwa. Kampeleka hospitali tena kupima vipimo vyote, ikaonekana hana malaria wala chochote kile. Na mtoto akawa anaendelea kuumwa kichwa, macho yanachoma kama mtu anatoboa na shindano, masikio, shingo, tumbo, mgongo, miguu ikawa inawaka moto na moyo ukawa unauma kama mtu anauvuta anataka kuuchomoa. Kaendelea kuhangaika nayo kwenye maombi, ikafika mahali ikashindikana, nikapeleka tena hospitali. Nikawa nimetoka naye tena kwenye maombi sehemu nyingine. Nimekaa kama siku 9 nikarudi nayo. Nilipofika nyumbani tuliingia kama saa 11. Kufikia saa 1:30 akaniambia kichwa kinamuuma. Nikampokea, tukaingia kwenye kanisa letu. Tukafanya maombi, tukafanya maombi, tukafanya maombi sana. Mtoto akawa kidogo joto limepungua. Lilipopungua joto tukarudi nyumbani. Ilipofika nyumbani mtoto anazidiwa tena. Ilipofika saa 4 mtoto ndo amezidiwa sana. Yaani usiku nakuwa silali, mtoto pumzi inabana, hapumui kwa vizuri, anashindwa kupumua. Katafakari hii ni nini? Mbona ninapata shida sana? Mwanangu anapata shida, alafu yupo ndo kidato cha 4 ambacho ni darasa la mtihani. Wenzake wanaenda shule, mtoto wangu amelala. Wanakuja wenzake kumuuliza, wewe vipi bado? Akaambia bado. Nanungunika, wakipita tu wenzake mimi nanungunika, nalia peke yangu. Kafika mahali nikamwambia nimpeleke wapi huyu mtoto? Kwa kumpeleka sina, nifanyaje? Wananishauri kwamba twende naye kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia hapana, kwa sababu huyu mtoto nimempata kwa neema ya Yesu. Kwa hiyo hata nimpelekee Yesu mwenyewe atajua. Chochote kile atakachokifanya Yesu anajua, atamponya mwanangu. Watu wanakuja design mbalimbali. Mpeleke sehemu nyingine, usitegemee maombi. Maombi peke yake bila dawa hayatafaa, utampoteza huyu mtoto. Moyo mmoja unakuja wa kwamba kweli naweza nikampoteza, lakini moyo mmoja unakataa. Kama nimemwamini Yesu, itabidi niendelee kumwamini huyu Yesu, atatenda tu. Mbona wengi wametendewa, kwangu itashindikana nini? Yaani mimi mwenyewe ndoto usiku zinanijia kwamba mtoto anakuja kupiga magoti kwenye kichwa changu, shangazi, nikifa unafanyaje? Ninaamka nafanya maombi, nafanya maombi, nikawa na uchungu mwingi sana. Nikaendelea kulia, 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 kulia. Nikamwambia Mungu, kama wewe ulinipa huyu mtoto katika madhabahu yako, ninaomba mponye mtoto wangu. Siku ya pili nikakuta mtu amekuja kuchomoa moyo wangu usiku. Ule moyo wa uchungu wa kumhurumia mtoto ukawa haupo. Ninao moyo wa macho ya nyama ya kumtizama anavyohangaika, lakini moyoni hakuna uchungu wa aina yoyote. Niliingia nikapiga magoti nikamwambia Mungu, kama uchungu sina moyoni, ninawezeje kumsaidia huyu mtoto wangu? Moyo wangu umeshaingia, moyo umekuwa moyo wa jiwe. Kwa hiyo sina budi tena kumsaidia, kwa sababu Mungu unasema unamsaidia mtu ambaye aliyoingiza uchungu moyoni, ina maana ataomba kwa uchungu na wewe utamsaidia. Hasa kama uchungu sina, mtoto wangu namsaidiaje? Nikaendelea kuhangaika, nikapeleka tena kwenye maombi Kituo kingine. Tukafanya maombi usiku mzima. Naona Mungu ananionyesha makopo machafu, mara Mungu ananionyesha majeneza, mara ananionyesha watu wamejaa, mara ananionyesha watumishi wanalia. Lile kopo chafu nikamwambia mtumishi mmoja, nikamwambia mimi nimeona kopo chafu. Akasema basi ngoja tuombe, umeona ile kopo chafu ina maana mahali hapa pamekuwa pachafu. Kaambia sawa. Lakini moyo wangu bado hauamini kwamba lile kopo chafu lina maana gani. Roho yangu ina wasiwasi, ili kopo chafu lina maana mbele yangu kuna mauti, na mauti ya mtoto wangu anayeumwa. Basi nikaendelea kumsihi Mungu kwa sababu moyo hauna uchungu, lakini macho yangu yana uchungu kumpoteza mtoto wangu. Nikarudi nyumbani, wananisihi endelea kufanya maombi. Nikaenda kwa mtumishi mwingine tena nikafanywa maombi. Mtoto wangu akafanywa maombi, akaambia huyu mtoto ana roho ya mauti, fanya bidii sana kwenye maombi. Mama zama sana kiroho kwenye maombi. Na mimi nikifikiria moyo wangu umekufa, hausikii maombi, hauna uchungu, umekufa ganzi. Nikiingia ndani namwambia Bwana Mungu, kama wewe ni mimi ni mtoto wako, ninakuabudu kila siku na kila masaa, naomba unisaidie, usiangalie moyo wangu, angalia mtoto anayeteseka. Msaidie mtoto wangu, mkomboe mtoto wangu, maana sina chochote mikononi mwangu. Wewe unajua nampeleka wapi, unaniaziri mimi mtoto wako, usiniaziri. Kesho na kesho kutwa akasema hao wanayemwabudu Mungu wao Yesu wanasema wanaombea, mbona watoto wao wanashindwa kuwaombea? Na mimi nitendee Mungu ili niuone mkono wako. Kwenye kanisa hili la Mzee wa Yesu nimefika, kuna mtumishi mmoja, nabii mmoja anaitwa Nabii Alekana, yupo Morogoro. Ndo baada ya kumpigia huyo mtumishi, maana huyu mtoto baba yake alipoteaga miaka 10 iliyopita. Baada ya kupotea tumehangaika sana kwa waganga, tumekwenda sana. Baada ya kushindwa tukawa tumekaa. Akatokea Masai mmoja akaja kama saa 1 nyumbani pale, akaambia mama, dada, nimekuja nikuambie kwamba kuna mtumishi anaponya watu, ametoka Mbeya. Nimeona una shida, nimeamua nije nikwambie. Kaambia sawa. Akasema yupo mtumishi anaombea, kwa hiyo saa 2 uje nyumbani. Kwa hiyo ile saa 2 nilienda na nikakutana na huyo mtumishi. Kutoka kule huyo mchungaji Alekana alisema anatakiwa uende kwa Mzee wa Yesu ambaye ni babangu wa kiroho, lakini tunaenda wote pamoja na mimi. Baadaye akasema mimi sina nafasi ya kwenda kule, ninakutafutia kijana ambaye atakaye kupeleka kule. Na kijana ambaye aliyenipeleka huku ni Mwarabu. Nilipofika mahali hapa, siku ya kwanza, siku ya pili ndo walianza kufanya huduma. Huduma ile ya kwanza walipoanza kuifanya, mtoto alianza kutapika. Alitapika sana na kesho yake akatapika. Nikaona vile vitu alivyokuwa anasema anaumwa vimeisha, kabakia kichefuchefu. Hicho kichefuchefu akaendelea kutapika, kutapika, juzi kikakata na yeye akawa amepokea uponyaji mpaka sasa kama unavyomuona. Hajisikii kichwa, hajisikii tumbo, hajisikii kiuno, hajisikii kitu chochote, miguu kuwaka, vitu vyote, masikio, macho, yuko vizuri. Namshukuru sana Yesu wa mahali hapa. Mimi nawashauri wote wenye matatizo, wenye shida mbalimbali, wasitegemee kwamba ina maana unapoabudu hapo sehemu moja ina maana matatizo yako yameshindikana. Jaribu kuangalia sehemu zingine, kwa sababu zipo nafasi, kila mtu ana viwango vyake na kila mtu ana kipawa chake. Usiseme mchungaji fulani ameshindwa, ina maana nitakuwa nimeshindwa, labda kate tamaa arudi tena kwenye miungu wengine, aende kwa waganga wa kienyeji. Mungu ana sababu zake za kuwatumia watumishi, kwa sababu kila mtumishi ana kipawa chake na nguvu zake pia. Kuna watu waliopewa vipawa vyao kama vya Mzee wa Yesu. Binti yangu kwanza alianza kutumia tu ni maombi, mpaka alipoanza kutapika ni maombi tu, hakuna mafuta wala maji. Lakini baadaye wakaniambia ili nani huo uchafu huo utoke wote, nilinunua maji. Mpaka dakika hii ninaye maji anatumia, maji ya kunywa na ya kuoga.
Kwa majina naitwa Mwarabu. Huyu mama kama unavyomuona Nilikutana naye sehemu za Morogoro, sehemu za Sokoine. Hivyo wakati nilipokuwa nafanya huduma na Elikana, kweli walikuwa na shida. Huyo mtoto alikuwa hali, yani muda wote analala, hana amani kabisa. Huwa ananiambia unavyomuombea kwamba anaona makaburi, anaona watu waliokufa zamani. Kwa kweli alifungwa kabisa. Pale mimi nikamshuhudia kwamba mimi nimetokea kwa mzee wa Yesu Dar es Salaam. Kwa hiyo mama, huyu mtoto itabidi tumpeleke kule. Nikamshauri na Elikana kwamba huyu inabidi tumpeleke kwa mzee, hajanibishia. Ndio nikawaleta. Yesu ni mwema, nilivyowafikisha kweli huduma imefanyika na wamepona, amepona kabisa. Namshukuru Yesu sana wa mzee wa Yesu, sababu hata mimi amenitoa mbali sana mpaka hivi sasa nimeamua kuwasaidia na ndugu zangu kama hawa wanaeteseka na waonea huruma ili nao wapone.